Hii njia acheni tu kupita sasa hivi. Kama una shughuli ambazo
ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako.
Hivi leo katibu tawala mkoa wa Njombe Bi Judika Omari amelazimika kufika katika kijiji cha Masisiwe wilaya ya Makete, eneo ambalo mlima umemeguka na kusababisha kukatika kwa mawasiliano ya barabara kutoka Ikonda kwenda Lupila, barabara ambayo inaziunganisha wilaya za Makete na Ludewa.
Mlima umemeguka na unashuka na unaendelea kushuka. Siku mbili zilizopita hapa hali haiendi vizuri, na hata mpaka jana walipokuja hapa jioni watu wa TANROADS wameona.
Mkoani Njombe mvua zimesababisha uharibifu wa miundombinu katika wilaya za Makete, Lupembe na Ludewa, licha ya kwamba tayari jitihada za haraka zimeendelea kuchukuliwa ili kurejesha huduma.
Hii njia acheni tu kupita sasa hivi. Kama una shughuli ambazo unaona sio muhimu sana, nafikiri aheri usipite hii njia. Tafuta njia mbadala. Njia mbadala ipo, kwa sababu kama ni mwananchi unatokea Ludewa kuja Makete itakuwa ni mzunguko tu mrefu, lakini inawezekana kupitika. Lakini hapa sio pazuri na sio salama, kwa kuwa haya madongo bado yanaendelea kushuka.
Tayari jitihada za awali zimefanyika ikiwa ni pamoja na kurekebisha eneo dogo kuruhusu watu kupita walau kwa pikipiki, wakati TANROADS wakitafuta barabara mbadala kwa ajili ya kurejesha huduma ya usafiri.
Ni eneo hatarishi kwa sasa kama alivyosema katibu tawala, na sisi kama wakala wa barabara tulifika na kuona siku hiyo ya tarehe 9 taratibu za kwanza kupasafisha zilianza, lakini baada ya kuona kwamba mtambo unaweza ukazama, tulitoa mtambo na ikabidi tuanze kutumia mbinu nyingine, kwa maana nguvu kazi.
Kushuka kwa mlima huu kunatajwa kuathiri kwa shughuli za uchumi kwa baadhi ya wakazi wa wilaya hii ya Makete, hususan wale wanaoishi katika vijiji ambavyo vinapitiwa na barabara hii.
Shukuru serikali kwa hatua za awali ambazo imezifanya, lakini kiuchumi imeathiri pakubwa.
Ukiangalia huku chini kuna uvunaji wa miti, mbao. Sasa usafirishaji wa hizo mbao kuzitoa hapa kuzipeleka huko juu ambako soko lipo umesimama kwa sasa hivi.
Ni kiunganishi cha uchumi kati ya Lupila na Ikonda.
Tayari serikali imekwisha chukua hatua kadhaa ikiwemo kufungua barabara hii walau iweze kupitika kwa pikipiki ili wakazi wanaopitiwa na barabara hii waweze kufika katika maeneo yao. Mimi ni Dickson Kanyika, hii ni Star TV Njombe.